Kila kitu iko hapo.
Kila kitu iko hapo ya Clara na ya Mathe na Ben.
Ziko sawa.
Ziko zote, ziko sawa.
Iko sawa.
Siko sawa.
Ziko sawa kabisa. Yes, daktari asanti sana.
Unafeel aje?
Kai, mimi nimefurahia, nasikia kama mtoto amezaliwa tena. Sasa hii niko wapi? Daktari asanti sana.
Dhambi ya watu hawaruhusiwi wabaki kwenye dunia yetu.
So daktari, wanabaki hivi milele?
Watanitafuta tafadhali.
Yeah. Wamerudishiwa wazimu tena.
Wacha wasikie kwanza hivyo. Hao watu walikuwa na kiburi mingi. Mimi hata siwezi wahurumia.
Ruka.
Bu tutulie tu, tutulie tu tuone nini.
Wacha upuzi. Unafurahi furahi nini?
Naona nani ako naye hapa?
Fuck.
Nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes.
E, daktari, so naona akina Ian ndio hao wamefika hapa, tumewapanga panga hapa, wako sawa. So naona kuna bahasha imebebwa hapa na siko sure ni nini, so ndio uta confirm alafu tujue itakuwaje.
Watanipea hizo documents sasa hivi. Wanipea hapa tafadhali.
Utapea daktari hizo documents.
Nipe au nipe dad kwanza.
Nipe tu.
Daktari. Ndio hiyo.
Kila kitu iko hapo.
Kila kitu iko hapo ya Clara na ya Mathe na Ben.
Sa daktari unasema aje?
Ni sawa, nimeangalia iko. Sasa nipea hawa. Watajua vile watafanya. Sawa sawa.
Eh.
They confirm everything and then they tell me kama kila kitu iko sawa. Si ndio? Aya, mbeni. Osa. Mbeni.
Mbo uchukue. Asikie Kikamba huyo.
Vitu zote ziko hapa. Tuangalie. Acha tuangalie kwanza. Unajua ni wakora.
Ziko sawa, zangu naziona.
Ziko zote, ziko sawa.
Ziko sawa.
Iko sawa.
Siko sawa.
Ziko sawa kabisa. Yes, daktari asanti sana.
Unafeel aje?
Kai, mimi nimefurahia, nasikia kama mtoto amezaliwa tena. Jubeni alikuwa amekatalia vitu zangu. Sasa hii niko wapi? Daktari asanti sana. Hey, sijaamini.
Sa daktari unasema aje?
Sasa hao watu walinipea kazi. Na kazi yenyewe walinipea sijakamilisha bado. Na mimi kwa uwezo wangu, dhambi ya watu hawaruhusiwi wabaki kwenye dunia yetu. Ningewaomba niwafanye niwarudishe vile walikuwa.
Na daktari, before warudishe, acha niwaulize swali kidogo. Sasa tunaweza anza na wewe Ian. Documents umesema mko amesema amrudishi. Nini imefanya mkarudisha documents leo? Leo hii hapa mmerudisha document live tukiona. Kidogo mko mnasema mtarudisha, sasa mmerudisha. What happened hapo katikati?
Niliona wacha tu nirudishe sababu najua punishment ya kwanza na punishment ya pili hakuna haja tu, wacha tu nikae maisha yangu na najua Mungu tu ananibariki tu. Yeah.
Kati ya punishment na ile ya last time gani kali?
Sote nikale sababu mi nilikuwa almost kufa. Acha tu nikae tu maisha ya kawaida tu. Naomba tu daktari anisamee kabisa na siwahi nirudisha huko tafadhali. Yeah. Naomba Ben anisamee kama brother yangu. Naomba tu anisamee tu. Kwa najua ni ile tamaa tu.
Ben, utamsamea?
Aje bro.
Wenye anasema juu anasema ni tamaa tu. Tamaa ndio ilimfanya afanye hivi. Tamaa hufanya sisi binadamu tunafanya vitu mingi. Utamsamea ama msamaha ni wa Mungu peke yake?
Mi sina kitu yote na sijai kuwa na grudge na yeye. Lakini pia naye alifanya blunder sana. Alikuwa anasikia mzee sana. Unaona? Mpaka mzee hata akimwambia afanye kitu, yeye anafanya, afikiri. At least unajua kuna ile the inner voice inakwambia yenyewe kitu unafanya si poa.
Si poa.
Unaona? But as for me, Bado ni blood yangu.
Unaonaje? Ben asamee Ian ama ikoaje Clara?
Anaweza tu msamea juu bado ni damu moja. Mi kwangu nikiulizwa nasema tu amsamee although amemkosea.
So madhe, we ni mzazi wa Ian, we ni mzazi wa Ben, we ni mzazi wa ule kijana alikufa, na huyu mzee hapa ni bwanako. Ian ameomba Ben msamaha. We kama mzazi wa hao vijana wawili, we ndio uliwazaa, unaona aje kuhusu hiyo msamaha yenye Ian ameomba brother yake?
Mimi nitasema juu ni brothers, mi siwezi ingilia sana. Kama Beni amekubali amsamehe, mi siwezi kataa. Wasameane tu.
Sawa, Ben hapo ndo ataamua baadaye. So mzae, ulikuwa umejijajaja hapo ukisema document utarudisha, sijui yo documents ni zako. Nini imefanya ukarudisha documents na ulikuwa umewika utarudisha mzaze?
Nimeona tukae pamoja, hata nirudi kwa boma na mama tusikizane, arudi tukae pamoja. Ndio nikaona wacha nirudishe tu hiyo document, sio ni ya boma tu, hawataninyang'anya kitu hapo.
So unataka madhe mama Ian arudi kwa boma mwishi venye mlikuwa mnaishi kitambo?
Ndio hiyo sasa.
Madhe, umesikia hiyo? Sahii Ben, ile nyumba ya bro mko nayo, uliniambia bro ako na malori nini nini, hizo zote zimerudi, zitarudi. Logbooks I hope ziko hapa, ziko hapa.
Ziko hapo ndani. Ndio.
Mimi naomba tena kama itawezekana tutafutie pastor mwenye anaweza tuombea at least familia yetu. Niombe msamaha, pastor niombee at least familia yetu irudi sawa. Naomba tu tutafutie pastor aombee familia yetu, sababu maisha yenye tumepitia si yetu. Naomba tu tutafutie pastor tu atuombee turudi tu kama kawaida.
Ufeel ni kama uko normal vitu unafanyanga?
Na feel guilty zile vitu nimefanya. Naomba tu tutafutie pastor tu, naomba tu.
Wendy, sasa amerudi kwa umaskini, ile umaskini ile serious. Wewe na Emma, ile umaskini hamkuwa mnataka kurudi. Mnasikiaje saa hii?
Nasikia vibaya kudandia mali za wenyewe sana. Nilikuwa nimedandia left, right, center. Nimetenda maovu times million. Kulala na mzae, kuzaa na mtoto na yeye, kukaa na Ben na sina mtoto wake, nazaa na Ian, like I'm just like sijui mi ndo the main cause, the curses ya families, like I've done a lot of things that yenye Ben deserve, like naomba tu Ben anisamee. Like hata sasa nikimwomba msamaha, we I feel pity for
So kenye tu unaweza fanya, just talk to him directly hapa. Ungemwongeleshe directly. Usiongee kama yeye ni third party. He's here and is present. Hebu muongeleshe directly.
Ben. Tukianza life, tulianza life poa. My request yangu tu ni like naomba tu msamaha, naomba msamaha turudi at the drawing board, like tuanze tu vile tulianza tukiwa pale high school hadi tukaoana, hivyo tu, naomba tu msamaha kabisa kabisa. I did wrong and I ask for forgiveness.
So unataka Ben akusamee, mrudi kwa ndoa venye mlikuwa, mapenzi idumu venye nafaa kukua.
Eh.
Umesikia hiyo bro? Your ex-wife ameomba msamaha, anaomba msamehe. So what's your response to her as a former lover to you?
Mi ya kale ni kale. Movie amenionyesha. Hapo kurudiana haitawezekana. But kumsamea na nimemsamea.
Na madhe mzae kutaka familia irudi boma, urudi kwa boma muishi venye mlikuwa kitambo.
Mi siwezi kubali. Ile vitu amenionyesha mi siwezi, siwezi. Sasa sisi tuko na mali, mtu sasa aende kivyake.
So utafanya aje sahi? Uta move on aje? Maisha yako itakuwaje?
Wacha nikae maisha yangu. Sitaki mambo ya kuoleka, sitaki Wakisii. Wacha nikae life yangu.
But unajua pia si Wakisii wote ni wabaya. Kuna wale wazuri na pia kabila zote kuna wabaya na wazuri. Ama unaonaje Clara?
Ni ukweli, si wote wabaya na si wote wazuri. Sasa yeye anafaa kuongelelea mzee wake ndio mbaya.
Asiongee nikaa Wakisii wote.
Ya, asiseme eti ni Wakisii wote kwa sababu kuna wale wazuri na wanajielewa. Lakini huyu mzee hata kaa ni mimi, siwezi mrudia.
Kenya alikuonesha pia alikuonesha kivumbi.
Ai, huyu mzee alinionyesha mambo ingine. Mpaka kutuma mtoto wake anikujie. Huyu mzee hayuko sawa.
Kabisa. Na Ian pia nikaa nataka mrudiane, sijui unaona.
Hata kwa ndawa nani? Mimi nimemalizana na Ian kabisa. Wacha nikae na mali zangu, hata kama nitahitaji mtu, nitafute mtu amekomaa akili na anaelewa ni nini anafanya.
Na sasa ukitafuta mtu unabagua miaka ama wewe bora mnapendana uko sawa?
Hapana, nitapagua miaka kwa sababu siwezi taka mtu kaa huyu kinyangarika kama huyu Ian. Zile vitu kwa amenionyesha, hapana, na kuniaibisha. Hiyo siwezi taka.
Sasa hiyo unataka mtu machua kidogo.
Yes, kama nitakuja kutaka, but for now sitaki.
For now uko single ki.
Yeah, for now niko single na sitaki mtu.
Unasemaje daktari?
Mimi unajua masaa yangu inakimbia na hawa watu mnaongea ni kama wakuua. Hawa watu waliua, wamefanya dhambi zingine
Kweli kweli.
ni kama sasa imepotea. Mimi kwa uwezo wangu, kwa makosa ya uuaji, nitawarudisha vile walikuwa, kwa sababu waliua kijana. Sasa nitawarudisha mimi na niwache hivyo.
Utarudisha kuwa wazimu.
Watanitafuta baadaye. Si wako na wazazi? Wazazi wakiamua wasikue, watachagua ama wawapeleke polisi ama wabaki wazimu ama walete kwangu, na mimi nishawarudisha. I'll make sure they go to the police. Waende polisi, washikwe, washtakiwe kwa kosa la wizi wa kimambavu na uuaji. Mambo ya msamaha kwa sasa haifanyi kazi. Sawa sawa.
Hakuna cha huruma.
Cha huruma hakuna hapa tafadhali.
Hiyo ni estate eh?
Mimi nawaunguza, wanarudi kuwa wazimu kwa kosa la uuaji, waliua. Sawa sawa. Mimi sikusamehe, uliua. Sawa sawa. Simuleta nifanye kazi yangu.
Tumekuja tulikuita ufanye kazi yako.
Acha nifanye kazi yangu tafadhali. Tafadhali utaniondokea hata wewe.
Nimekuondokea daktari.
Hata wanyamaze tu hivyo kama mambumbu. Mimi nimalize. Niondoke. Ni sawa sawa.
Sasa daktari, wanabaki hivi milele?
Watanitafuta tafadhali. Hiyo ni wataamua. Wataamua.
Sasa daktari, wewe si wache tukupe juu umesema uko busy.
Wataamua. Wacha niondoke tafadhali.
Wacha tubaki nao kina Clara na hao wengine tujue
Tutaonana. Unajua vile kunipata.
na nini mnaweza ambia daktari before aende.
Daktari, tumeshukuru kwanza, mimi nimeshukuru sana sana kabisa, niko happy watu wametutesa, wacha wachizi wakwenda wazimu kabisa. Tumefurahia.
Haya, acha niondoke.
Asante sana. Haya daktari.
Tutaonana.
Haya.
Asante.
Sasa we Ben, unadhaningi nini inafanya mtu anakula mali si yake?
Tamaa. Ni tamaa. Juu kama mtu angekuwa anatosheka na kenye ako nayo, ingekuwa mzuri sana.
Na sasa we madhe, sasa mambo ya relationship umewacha ama utatafuta kama mtu? Juu sahii najua mali mko nayo sahii, juu ule mtoto wako wa mtu mchache. So sahii from now on utafanya nini?
Mimi kama mambo ni ya hivi venye nimeonyeshwa na huyu mwanaume, kwanza wacha nikae bila, wacha tu nipumzike. Unajua hata mimi ni mzee, wacha nipumzike. Nikule mali ya mtoto wangu.
Mambo ya mapenzi bado si kidogo.
Ah, sitaki mambo ya mapenzi.
Imekuonyesha vumbi mingi.
Ah, vumbi. Ai, karibu nikode ama nikufe, sitaki mambo ya mapenzi.
Wamerudishiwa wazimu tena.
Wacha wasikie kwanza hivyo. Hao watu walikuwa na kiburi mingi. Mimi hata siwezi wahurumia.
Unasikiaje Ian?
Naomba tu atusamee tu, sitarudia kabisa. Anisamee, anisamee.
Hapa nimewacha, sitafanya tena hivyo. Tarudi kwa nyumba. Sawa.
Acha atusamee. Acha daktari atusamee. Daktari atusamee.
Ongea. Daktari asameani sahi.
Mnavuna mlichopanda.
Wacha si tuende mazee. My people, wacha si tuende.
Ni wacha wabaki hapo wajikune, yani jikune, nimenawa mikono.
Sijui hapa au tutawacha hapa tuone venye watafanya.
Nina vitu zangu, mali yangu nimeondoka nayo. Hebu tuende mama Ian.
Rudisha hii kitu.
Kuna document yangu mimi niko wapi?
Sasa hivi mnafilaje?
Na feel poa sana.
Sisi tuko poa, mali zetu zimerudi.
Mi niko fiti.
Mwacha mzee habaki hivyo, baki maskini.
At least
Tuendeni saa tujuu. Sasa unajua nyie hatuwezi wasaidia. Najua nyie hatuwezi wasaidia, hakuna venye so acha si tuende tuwaache. Venye mtafika home ni nyie mnajua.
Tumebambika na mali zetu, haki mimi nimekuwa happy. Eh?
hapo iko sawa.
Ko sawa?
Iko sawa kabisa.
Hmm?
Mali zetu zimerudi, wacha wakule shida, wacha wajikune mpaka wakufe.
Hata hatuwezi wahurumia.
Kaa si watu.
Hata askari unaona vile watu wametuhangaisha.
Brother.
Wacha tuwache, wacha si tuende. My people, wacheni si tuende, tutajua venye kutakuwa.